Licha ya utulivu kurejea katika maeneo tofauti yaliyoshuhudia machafuko nchini kutokana na marudio ya uchaguzi wa urais, idadi ya maafa na majeruhi inaripotiwa kuongezeka zaidi. Hadi kufikia sasa watu watatu wameripotiwa kuaga dunia katika kaunti ya Kisumu, huku 53 wakiendelea kupokea matibabu, 17 kati yao wakiuguza majeraha ya risasi. Katika kaunti ya Homabay watu 18 wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Homabay, watano wakiwemo mvulana mwenye umri wa miaka 17 wakiuguza majeraha ya risasi. Viongozi wa upinzani katika kaunti ya Homabay ambao walikuwa wamewatembelea majeruhi katika hospitali ya rufaa ya Homabay wakiongozwa na gavana Cyprian Awiti wamekashifu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji wa upinzani.
So we are not just talking. This is a very serious issue, and we have said in the past, and we want to say it here now, that the level of the police brutality that has been applied in recent times is unacceptable.
Na katika kaunti ya Bungoma mtu mmoja aliaga dunia baada ya kupigwa risasi na afisa wa polisi katika maandamano yaliyozuka hiyo jana. Ben Kirui, Nipashe Wikendi.